Yes, ladies and gentlemen, karibu tena ndani ya Bongo 24, the house of all exclusive stories. Leo nimeamua nimfuata location my brother Niva Super Mario. Utofauti wa leo ni kwamba location nakutana na bites, alafu nikiwa maskani nakutana na vitu vya juice. Ah, na Niva sio poa eh.
Bila mkopo na tunaishi. Kula.
Mimi nakula sasa, kwanza tupige stories zetu and then bitings zipo. Zimejaa nyingi.
Za kutosha.
Hongera.
Asante.
Fresh lakini.
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
Bwana, ulolitabiri limefanikiwa.
Matabiri mengi lipi hilo?
Siku ambayo tulipiga story baada ya mabango mawili Harmonize ya Msingo na ngoma, ukasema ngoma hatari. Harmonize akasema anaanza muziki goma litaenda mbali. Of course mpaka sasa hivi tunapiga story goma noma.
Mimi nikisemaga nasemaga mara moja tu mzee. Nikisemaga nasemaga mara moja tu, sirudii. Nishasema na mshaona, na yeye mwenyewe pia kaona. Yep.
Sikia huko mambo ya mtandao huko, yale ambayo watu wanaangalia muziki kwa wingi duniani inaingia mpaka top 100.
Yeah.
Tanzania sio jambo dogo.
Jambo la kujivunia. Kuna wasanii wangapi wametoa ngoma hapa hazijakuwepo kule? Wewe unavyojua wasanii wangapi wametoa ngoma hapa Tanzania hazijakuwepo kule? Basi kila kitu ni bahati tu. Mungu akipanga amepanga.
Ni bahati tena.
Sasa yule mtoto nilishamtabiria. Ndio maana ni bahati ile.
Sio kama ngoma kali tena.
Kuna ngoma ngapi kali? Na hazijaingia ile kule. Dogo ana bahati, kila kitu kitu jiwe. Hiyo moja panda moshi. Dogo ana bahati. Ni laki ambayo kawajaliwa na Mungu. Yeah.
Naambiwa kwa Msingo sasa hivi linachezwa, wazungu wanaimba nalo tu.
Yeah. Kwani ngoma mbaya ile?
Hatari.
Nilisemaje mwanzoni? Kapania kama ndo anaanza muziki. Yeah.
Kwa the way ambavyo ameweza kutumia aina ya style ya muziki ule ambao umeenda mbali, tuseme kwamba labda Harmonize endelee kustick pale.
Siwezi kusema hivyo. Aendelee kustick pale kwa sababu akistick pale atabaki kwa pale pale. Alete mabadiliko mengi tofauti tofauti tu. Alipoanza, alipofikia na alipo sasa ni vitu vitu tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo najua kuna kingine anaweza kukizalisha kazi kizuri zaidi na beta zaidi. Sio kila siku watu masikioni mwako kusikia yule yule. Ukibadilika inakuwa ni vizuri zaidi. Yep.
Moja kati ya jambo ambalo aliwahi kulizungumzia alisema kwamba pengine East Africa wanasikiliza muziki wa Tanzania kwa sababu Kiswahili wanakitambua, lakini baadhi ya ukitoka nje ya East Africa kuna watu hawaelewi Kiswahili au wanakielewa kidogo sana, pengine ndio maana hawazielewi ngoma zetu. Lakini ile English simple ambayo imetumika katika ngoma ya I'm Single, pengine kwa uchache wake wasanii wa Tanzania waweze kujifunza maybe katika kazi zao za muziki, ili pia ziweze kupenya kama ambavyo hii ya Msingo ilipopenya, watumie aina ya Kiingereza kile.
Yeah, yani English ni lugha international ambayo ya business. Umeelewa? Kwa hiyo kama unataka kuwa wewe unakuwa mzalendo, basi unaweza kaimba tu Kiswahili. Unamjua msanii anaitwa Jackie Chan? Mtajie movie gani ambayo kaact Marekani kaongea Kichina? Akiwa na Marekani. Jet Li, mtajie msanii ambaye anaitwa Jet Li akaact movie Marekani akaongea Kichina akiwa na Marekani. Shah Rukh Khan ndo namba 1. Mtajie movie ambayo kaact Marekani akiwa na Wamarekani kama kaongea Kihindi. Akikutana sini na Muhindi mwenzie ndo atachanganya, na China akikutana na China wenzie kwenye sini ndo atachanganya, lakini hadi movie zote zile za Kichina, za Kihindi, majina yao inakuwaje? Kwa lugha yao au kwa lugha ambayo ya hii international business language. Basi kuona yeye dogo katumia kile kile simple, lakini wameelewa kule. Si umeelewa? Sisi lugha yetu kubwa ni ya Kiswahili, ila hatukatai. Ila kuna muda wa uzalendo na kuna muda wa kutafuta maisha. Umeelewa? Mimi hata kama ni mzalendo, nikiitwa Marekani hapa Bollywood au Hollywood, niitwe India, niitwe Marekani, siwezi kwenda kule nikamwambia ati nataka niongee Kiswahili. Na wasikiza wao watakavyonipangia. Si umeelewa? Na hii dunia ijue unaongea nini, ni Kiingereza. Hawa Wafaransa wenyewe wanaongea Kiingereza, hapo lugha yao pia ni kubwa. Waarabu pia lugha yao ni kubwa, lakini bado wanaongea Kiingereza. Wachina ndo wako wengi duniani kuliko watu wote, lakini bado kwenye movie wanaongea Kiingereza. Otherwise watengeneze movie za kwao huko kama kwao ndo watatumia Kichina, Kijapani, Kikorea, kinini huko. Lakini bado pale subtitle itakuwa ya Kiingereza.
Kwa ile ni lugha ya biashara. Kwa hiyo huwezi kuikwepa duniani, kwa sababu hata hela yetu na hela ya kwao tofauti. Umenielewa? Dola 100 kule huku 200,000 na ngapi? Na ushe. Haya. 100,000 hapa kule inakuwa bege.
Sikute coin.
Sasa ndo unashindanaje sasa na ulimwengu bro? Ushindane na ulimwengu bro. Yeah, ushindane na ulimwengu bro. Hivyo jiulize kabisa, tunaojiana hapa tunaweka hela, tunaingiza content YouTube afu mzungu anakulipa hela hata umjui sura yake ikoje. Wewe unachukua kitu chako unaingiza content yako katika YouTube. Lakini anayekulipa hela hata kwa sura uje kumuona huyu hapa ndo ananilipa mimi hela zangu za YouTube nakusanya hapa naingiza mimi. Ushai kumuona? Ashakukaa na wewe kwamba mimi bwana mimi ndo nakulipa hela zako YouTube. Lakini kwa nini nakutumia hela zako? Ofisi iko wapi ya makao makuu ya YouTube Tanzania? Lakini mbona hela zako unapata? Unaenda zako benki unazichukua. Chana wale viumbe wametengeneza ndege inabeba mavifaru, inatengeneza ndege inabeba magari humo humo na linapaa. Kinachofanya linapaa ni nini? Tumfunge basi njiwa hapa abebe hata kinini kipoti kama tapaa. Yep.
Sawa, tukitoa hapo hapo tukiendelea kustick katika upande huo huo, muziki wetu Tanzania ambao ulikuwa ni flavor yetu ni Bongo Flava, au sio? Sasa Bongo Flava ni music ambayo Kiingereza vinaingia mara chache au mara moja moja sana, unaona? Na wewe ndivyo ushapigaga muziki ujue.
Nilirogwa nyimbo nimeimba mwenyewe kwenye stage nimeisahau, nikasema kwanza leo nimekoma.
Sasa kama Kiswahili ndo kinabeba sana ile tafsiri ya Bongo Flava, vipi tukiswitch katika English? Jambo litakuja kuwezekana kweli? Au tubadilishe flavor ile ambayo itakuwa inafanikisha na Kiingereza ndani?
Nitajie style ya nyimbo ya Bongo Flava ambayo muziki wetu sisi hapa Tanzania ni upi? Okay,
Kuna singeli, kuna vanga, kuna taarab, Flava,
ushakuta redio inapiga muziki wa Vanga. Kwa nini?
sababu inapiga sana mitaa.
Singeli sibiti ya taarabu iliyopelekwa speed. Imezidisha tempo ndio ikawa muziki wa singeli, si ndio? Sisi hapa tuna muziki bro. Tunaganga njaa tu. Kipigwa kitu huko tukiiga na sisi tuishi nacho.
Tuendelee na mfumo huo.
Bongo Flava ni kama magari ya Toyota yako mengi lakini kiwanda hamna Tanzania. Hatuna muziki sisi hapa bwana. Muziki ulikuwa ni taarabu tu. Na uko wapi? Labda kijamvi au taarabu asilia. Umefika wapi mziki? Sana. Sisi tunaiga tu. Ikitoka mapiano kwa sisi ndo kama wa kwetu sisi. Ikitoka kwa zile beat za uhuru ndo kama wa kwetu. Na Nigeria wa kibuni ndo kama wa kwetu. Tunaiga, tunapitia mlo kikubwa watu waishi maneno ya Kiswahili nini madude tunacheza, tuna bang basi. Kina namna muziki ambao umebuniwa Tanzania hapa wazungu wakaiga huko. Au wa Nigeria wakaiga au wa South Africa wakaiga, no. Kwa vichwa gani? Kwa maproducer gani ambao watakaweza kukaa kubuni muziki wetu sisi hapa? Tutaendelea kubuni visheti, vikababu, vikachori. Hivyo ndio vyakula vyetu. Vyakula wanaweza wakatuiga kweli, wali matembele, wali maharage, ugali matembele, dagaa. Maana mzungu dagaa anawachukulia tu samaki wadogo na waonea. Huku sisi ndo tunawababua vibaya mno, na bamia tena wale. Nyanya chungu nyingi, mboga ya siku. Pilipili fulani amazing. Hivyo tutaishia tu humo. Basi.
Bwana, nakuona pia umeingia location this time. Wala sijaona kama na wewe ulipokea mkopo.
Mimi mkopo sijapokea. Mimi mkopo sijapokea, ila maombi nishapeleka. Na yule mama mkopo mimi nishampigia. Aniambie napata au sipati. Nikipata nitakaa kimya. Nikikosa Mama Samia atajua kuna kitu gani kinaendelea. Hata waziri mpya huyu alioteuliwa huyu mwana FA atajua kama kuna vichwa vibovu kabisa, kwa sababu kuna wengi, kuna wasanii kutoka mikoani huko, wengine watu kibao wameacha shughuli zao na nini, watu kibao wamepoteza nauli zao, wengine wamepoteza kabisa, wengine mpaka wamekuja wamepata matatizo kabisa, wengine wamebeba hata mabegi na mkopo hawajapata. Sasa ni laana kubwa sana, dhambi sana.
Nasikia mheshimiwa ashasema bwana mikopo ianze kurudi. Kuna watu washaanza kulalamika hata bado hawajalisha twiga bwana.
Sasa kwani ukigoa mkopo sasa utakuwa upeleke marejesho bro? Kwani ukikopa ndani ya miezi mingapi utakuwa urudishe marejesho? Kuna mkopo utakuwa urudishe marejesho kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, kwa miaka. Kama mheshimiwa akasema arudishe, ndio sasa umekopeshwa arudishe. Labda kurudisha kwao na sisi wengine ndo tutapata umo umo, na sisi pia tutambua turudishe. Yeah.
Kwani mikopo ilikuwa ni kwa muda gani?
Mimi sijui kwa sababu mimi peleka barua zangu na mimi ndo mtu wa kwanza kabisa tangia Arusha nilikuwepo. Lakini kuna watu hapa kati hapo wameingia pap, wameleta fomu na siku hiyo hiyo nasikia wamechukua mikopo. Lakini sisi tulikopa tangia Arusha kule na mheshimiwa wa mwanzo yule ambaye kaondolewa hatujapata. Maana akasema nikikosa mimi mama yangu mzazi, nikikosa mimi kuna jipu nitalitumbua hilo. Na rais ndo wataniulia hapo hapo kabisa, nitatumbua jipu hilo. Hiyo mimi naongea kila siku, mimi ni mkweli bwana. Wakinipa tanyamaza. Wasiponipa nalimwaga. Yaani mimi niende Arusha tukae na mheshimiwa waziri, waziri aseme turudi huku tupeleke fomu hapo, mmoja mtu mwingine katikati eti anaingia katikati kabisa trap, apeleka fomu hapo anagewa. Mimi natumia tu ustaarabu. Tatumbua hilo. Ramadhani inakuja na hisi sasa nitatumbua ndani ya mwezi wa Ramadhani, hata kiniua naenda peponi. Yani hiyo wanajua kabisa, sio kama hawajui, wanajua kabisa kwamba kuna kichwa kibovu, kuna vitu kibao mimi ndo ninavyo hapa. Yaani hiyo Mama Samia atajua kabisa kwamba kuna kadha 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 kadha. Wakinipa na nyamaza. Wasiponipa. Oya, mimi nipo kabla mkopo. Tuendelee na mada nyingine. Mheshimiwa yeye afanye kazi yake, awaambie tu au arudishe mikopo sawa, kwa sababu kikopeshwa hata mimi nikikopeshwa tu mimi niliweza kulipa marejesho. Yeah. Yeah.
Kile kipindi ambacho wasanii walikuwa wanalalamikia kwamba kazi zao zilikuwa zinachukuliwa, hususan wasanii wa zamani, kuna time walikuwa wanalalamika sana kwamba wamefanya kazi nyingi, labda movies na wengine wa muziki, lakini sasa hivi wamekuwa wakizidai haki zao za zamani. Sasa sijajua upande wako Niva this time around, zile kazi zako za kipindi kile maybe ambazo unazifanya, kuna watu ambazo nao pia waleo kuzishikilia maybe.
Mimi kiukweli nishamalizanaga na yule muhindi, mimi sina haki yangu. Sasa nilisaini mwenyewe bila kushawishiwa na mtu. Ya, kwa movie zangu zote mimi nilimuuziaga Dilesh Solanki zote kweli, na alinipa hela zangu mimi zote, si mdai anidai. Labda yeye Dilesh ajisikie kunirudishia mimi zile movie zangu, it's okay. Kirudishia sawa, nitaziingiza katika YouTube channel yangu. Lakini nilishauza kweli, kipindi kile tulikuwa tunasaini wenyewe sisi bila kushawishiwa. Hamna msanii ambaye alikuwa anasaini pale tukalewa, hamna, yote tulikuwa macho makavu.
Kwa sasa hivi kazi zako zitakuwa zinapatikana sana
Mimi sasa hivi nafanya kazi zangu zingine ambazo nafanya katika, narusha katika YouTube channel yangu mimi mwenyewe ya Niva Super Mario. Na hata ukiingia katika account ya Niva Super Mario kuna ile bio, ukiingia pale link itakupeleka moja kwa moja katika YouTube channel yangu, utaona kazi zangu zote. Na sasa hivi pia niko na mwenzangu tunashirikiana vile vile kwamba anafanya kazi zake na yeye ana YouTube channel yake Elizabeth Sinkala, ukiingia pia utakuta kazi zake zote ambazo ndio hii pia series tunafanya. Kwa hiyo mimi nafanya katika YouTube channel yangu mimi na series yangu kama mimi, na yeye pia na series yake mwenzangu kama yeye, kila mtu ana YouTube channel yake. Kwa hiyo yale mambo kukaa kukimbizana kimbizana kufanyaje fanyaje, a a. Na tumechelewa sana kuanzisha hivi vitu, lakini it's okay. Sasa hivi Watanzania watapata burudani nyingi sana kupitia YouTube channel yangu mimi na YouTube channel ya mwenzangu. Kama hivyo kuna series mimi nimeshaianzisha na naendelea kufanya, ambao kuna kina Lina Sanga humo, kina Lecho Kizunguzungu, kuna Dada Liama humo, kuna kina Mona Lisa humo, kuna kina Baba Haji, wanangu akina Baga Mtemi, wote watakuja kwa pia.
hapo, hujapewa mkopo
Mimi sijagawa mkopo, hata mkopo wenyewe siutegemei kwenye kazi zangu. Mimi mkopo akinipa nataka nifanye kazi kubwa tu ili dunia ijue. Lakini mimi nipewe nisipewe, mimi nitachofanya nitatumbua tu baadhi ya vitu. Lakini mimi nitaendelea kushoot kama hivi, niko location unakula vi bites bites nini, yani kizungu ni kinyamwezi, unajua zile. Yeah, yani sio kwamba eti nikae eti nitegemee mkopo ndo nishoot. Mimi nipo kabla mkopo bro. Mimi ni mkubwa kuliko, yani mimi nipo kabla mkopo. Sasa mimi na miaka karibia 20 kwenye game. Mkopo hapa juzi tu mama katu. Tumeanza kulia sisi tangia miaka hiyo. Tangia kina Kanumba hajafa.
Run kwenye kazi zako na kila kitu, alafu tumalizie na bitings.
Niva Super Mario tamthilia yake sasa hivi iko YouTube. YouTube channel yangu mimi ni Niva Super Mario. Subscribe pale. Ila Niva Super Mario mwenzetu Elizabeth Sinkala ana YouTube channel yake Sinkala Entertainment. Ndio series yake hii tunaifanya. Mimi nacheza kama Muha. Yaani Muha We mdanganye jina, mdanganye namba ya simu, mdanganye nyumba unaoishi. Akikopesha kitu chake, utakutana naye na buku utampa. Ama tena nenda Chanika, utakutana naye na buku utampa yule yule. Ndio tunaofanya sasa hivi, ambayo inapatikana katika YouTube channel ya Elizabeth Sinkala. Nenda ka subscribe, komesha nani, dondosha like yako pale, onyesha comment. Kwa Niva Super Mario huku ndo kuna unyama unyamwezi sasa, huku ni wanyamwezi. Au sio bwana? Tofauti baba na mama, baba baba tu. Au sio bwana? Shout out mwanangu Jojo kama kawaida, mwanangu Jaja, unaendelea kula malbite, unakula hapa vinilidi fulani fulani, amazing. Au sio? Huyo hapa ndo Elizabeth Sinkala mwenyewe.
Sinkara.
Yeah, poa.
Uko poa? Unapendeza.
Asante, nimependeza na nini? Mbona niko simple sana.
Unaona msukiaje
Sababu ya mashabiki.
mashabiki ndio usikie mtu wangu. Wewe mwambie tu hongera.
Hongera shemeji.
Asante.
Hujaacha.
Na moyo.
Na Sinkara, kuna account yako ambayo tumeambiwa this time around kazi zako zote zitakuwa zipo kule.
Yeah, mimi ni actress lakini pia ni producer. Na YouTube channel yangu inapatikana kwa jina la Sinkara Entertainment. Kwa wale ambao ni washabiki wangu, kwa muda mrefu nimekuwa kimya sana hapo katikati toka kipindi cha Eliki marehemu. Yeah, sikufanya kazi hapo katikati, nimekuwa kimya sana. Kwa nafasi nyingine nimeanza na kazi ya Muha, inakwenda kutambulishwa na kuanza kuruka hivi karibuni. Inatambulika kwa jina la Muha na Muha mwenyewe ndo huyu hapa.
Na Muha.
Bwana Muha anafanya mambo yake humo.
Ndo huyo mimi.
Ni series nzuri sana, ina wachezaji wazuri wachanga ambao wana nia na kazi, wanatambua kazi, sanaa ni kazi, wanakamua sana. Yaani nimependa, ni underground lakini wanafanya kazi vibaya mno.
Amewakastadi wa Pemba, uzuri wake kawakastadi wa Pemba.
Ningeweza kuwataja kwa uchache humo, kuna Baby Harima humo, kuna Chami, kuna watu wengi. Kwa hiyo mashabiki wawe tayari kuangalia, wa subscribe kwa sana, kulike, natamani kuona komenti zao ili niweze kujua nafanya vizuri au wapi nakosea na nini nifanye.
Na director wa kwanza mwenye kitambi, lakini anaanza akashuti vizuri, ana kiuvivu, ana kitambi na mindevu kama ni Mwindi ambaye kapoteza ndugu zake aliyako.
Basi dadangu Sinkara, kuna kazi ambazo leo kufanya na wasanii wengine kina Tin White, marehemu Eriki. This time around ambao umeingia kufanya kazi zako wenyewe, pengine haitakuzuia wewe kufanya kazi na wasanii wengine kama hao ambao walikwisha kufanya nao na ambao walikuwa na posti kazi zao kupitia maeneo yao ya kazi.
Kwa kipindi kirefu mimi ni msanii ambaye sipo kwenye lebo kwamba ninamilikiwa, hata kabla sijaingia kwenye producer, kwa maana kwamba producer yeyote alikuwa na uwezo wa kunitumia, lakini kuanza kuproduce kazi zangu ni hatua tu ya kwamba nawiwa na kazi, na kwa sababu ya kazi ipo kwenye damu, lakini haimaanishi kwamba wasanii wengine ama producer wengine washindwe kunitumia. Wana nafasi tu vizuri kunitumia.
Ladies and gentlemen, it's time for Muha ambao tutapita kule katika YouTube Sinkara, lakini pia Niva Super Mario tutapita nazo YouTube kupitia Bongo 24, kwa sababu sisi ni familia. Tutakuwa na wewe hapo hapo kwa ajili ya kuletea hizi exclusive. Shout out to you ambaye umeangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shout out to you ambaye utapita katika hizo YouTube channels alafu ukasubscribe ukapata good movies na kila kitu. Ambaye naitwa Mame. Shout out to you Mr. Director, umetuasha kina manoma. Ni muda wa kula biting na sikubali tunaondoka mpaka maskani niondoke na juisi. Tutasomana mwanangu.